Huyu Mkenya alikuwa pasi, lakini siye alikuwa pasi wa hii church. Husband yake ndiye alikuwa pasi wa church fulani Kenya. Ilikuwa medium sized, haikuwa kubwa na haikuwa inajulikana sana, lakini ilikuwa inawaletea kakitu. Juu alibaiwa gari, walibaiwa gari na congregation, wakabaiwa, si kubaiwa but wakajenga nyumba, na ile pesa hazi pia anapata kutoka church, unajua, na ilikuwa tu church genuine, walikuwa na distribute, wanasaidia hata widows nini. Juu huyu madam ndio amenipigia hii story, aniambia walikuwa church moja very very legit, widows nini, orphans, walikuwa wakienda ma mission kwa children's home, so pesa walikuwa na ibalance, hata kama wao pia walikuwa najilipa, which is okay. Lazima church ukikosa kuiweka kaa biz utajitupa. Lazima wajilipe ndio waangalie masilahi yao. So huyu dem at this point ako kaa 27 28 na hazi yake ako about 35. Church ina thrive, amepata watoto wawili. Ehe, wako sawa, lakini wazazi wote wa huyu dem na huyu jamaa ni wale waocha, hawanaga mambo mingi. Wale waocha hata maybe wakikuja huku tao kufanya hizi kutembea, wanatembea kidogo, wanarudi ocha, na si wadosi ocha. So hii ni family ilikuwa tu imeanza kutoka kwa poverty, walikuwa wameanza kutoka kwa poverty, kupigana na poverty vilivyo, wakipreach at the same time. Na ni kweli church ni kaa ilikuwa imewatoa kwa poverty. Gari wanayo, wanaishi kwa nyumba poa, watoto wako shule poa. Church ndio hiyo imejaa, lakini si ati church kubwa, but iko na members. Na ma members, unajua kuna the office pia. Ehe. So wanaendelea poa. Then suddenly one day, maybe a few years down the line, church imemature, wanaendelea poa, watoto wamekuwa kikua kidogo, hawajafika 10 years, lakini huyu dem amegonga about 33, mzee ako around 39 hapo, hizo maage za 30s huko juu kidogo. By mere bad luck, mzee akapata kaugonjwa, sijui ilikuwa ni kansa ama leukemia. Leukemia huwa ni kansa ama ni nini? Mi husikia leukemia ni kaa kansa na ni mbaya sana. Alikuwaga nayo for a long time, but yeye alikuwa naamini ako healed, but venye ilikuja ilimtembelea, hakumaliza wiki 2, alinyweria. It was such a sad thing for the church, very sad thing. Juu hakuwa na expect, juu alikuwa akitoa testimony he is healed. Na ndio saa zingine hizi testimony mnasikiaga huko kwa makanisa, oh, ameokoka, amehealiwa. Kuna time huyu huitwa mama anaitwaga nani, preacher madam mkubwa sana Kenya, mkubwa, ni Wairimu ama ni nani? Wacha nisi mention majina zao, but alikuwa huku North Carolina a long time ago. We are talking about 20 years ago. Alikuwa church fulani huku Cary, mahali panaitwa Cary. Akakam akaanza kuombea wasee, na ujue watu walitoa do, watu walitoa do. Akaombea msee mmoja alikuwa na limp. After kumwombea akasema, "Oh, he's healed. He's healed." My friend, mimi na curiosity yangu nili make sure nime follow up na huyo mwanaume. Walai, the next day huyo mwanaume alikuwa na limp na alikuwa anatembea na nini, bakora bado. So saa zingine, my point, testimony zingine ni za ujinga. Ni ile tu you believe, yani unaamini you are healed mpaka una testify kuwa you are healed na bado hauko healed. Hiyo ndio ujinga ingine sipendi na Wakristo wetu saa zingine. But you know, kama hivyo ndio imekuwa, ikuwe hivyo. Kuna kitu wanatumia, kitu inaitwa the placebo effect in the name of faith. Mi hivyo ndio mi huona. Juu ukiamini so much mpaka utoe testimony hiyo, your subconscious mind can lead to that healing. Lakini tena kuambia watu we ni miracle worker through placebo effect haileti bidii. But anyway, huyu mzeia akia walai alidie, and it was a very Sad, sad thing. Walimzika na mambo ikaanza, venye walimzika hivi, a few weeks later, wife alipata barua. Aliletewa tu hand delivery. Akaambiwa, "We, sasa itabidi hii nyumba mmejenga hapa karibu na church, iko kwa compound ya church, itabidi uhame." Wife anasema, "La, si nyumba tumejenga." Kumbe mzee, hii mambo ya alikuwa kanisa haikuwa yake yake, ilikuwa ya team. Alikuwa na kaclergy fulani, wote wana own hiyo property. Aka kaclergy ndio kalichuja huyu madam. Badala ya mwache aishi kwa hiyo nyumba, ni wao wamejenga na pesa yenye ni ya kanisa, lakini ni pesa wamejilipa. Unaniget? Kumbe structure ya church ilikuwa venye hii clergy iko very powerful kuliko, yani venye walikuwa wamejipanga. Do you know madam alinyang'anywa nyumba na church? Do you know madam alinyang'anywa gari na church? We, do you know madam mwenye alimrescue ni pasta mwingine, beshte ya pasta yake, na ndio uzuri mapasta unetwork, na hiyo huwa poa sana. Pasta mwingine ndio alirescue huyu madam, akaenda kuishi kwa nyumba yake ingine, juu pasta alikuwa na nyumba zingine, na akampatia kagari na watoto wakaendelea na shule kidogo. Madam akasettle kidogo. Madam alikuwa na profession yake, akapata job, but akiwa kwa hii church na hazi yake hakuwa na do job. Thank God akatafutiwa job. Juu church pia ilikuwa imemjenga ma network manini, wanajulikana area nini, so aka bounce back kidogo. Kubounce back kidogo, akakaakaa kidogo. Kumbe madam na yeye alikuwa pia anang'ang'ana kujaza kitu inaitwa green card. Manze, mnapreachia watu, but bado wewe unajaza green card uonekaniwe, but unapreachia watu yuko Nairobi mahali, unaambia watu is okay, is fine, is good, God is good, is a good God, you are good. Hauwezi waambia hata congregation yako wafile hizo, wajaze green card, but we unajijazia. Anyway, mi husema kawe ni pasi, chanua watu wako pia. Wacha kujichanua peke yako. Hata biashara, chanua watu wako na biashara. Ehe. But huyu madam aliwin green card. Hata haiku take long, akajipata US na watoto wake. Lakini venye aliland US, alihostiwa na akakaakaa kidogo, alafu akakuwa independent, akabuy gari, akamove kwa apato na watoto wake. My friend, venye alimove akatoka kwenye amehostiwa huku US na watoto wake, that was the end of her and the church. Huyu madam ananipigia story, ananiambia, "Sam, wacha wewe, bado wewe wa mguu mmoja kanisa ingine ya huko." Ananiambia yeye alitoka na akatoka na alikuwa bibi ya pasi, na mtu asiwahi mwambia mambo ya kanisa tena. Hey, alishangaa. Aliniambia wale alikuwa anaomba nao in tongues. Wale, yeye ndiye aliappoint worship leader, na worship leader akaenda pakakuwa part of the clergy eventually. Yeye na bwanake ndio alianza hiyo church from scratch. Yeye na bwanake ndio alianza na two members, wakakuwa three, four, 100, 200, wakaongezeka. Yeye na bwanake ndio walikuwa wanapanga mikakati ya venye wataingiza muhothi na nini. Na akaniambia historia ya muhothi wao ucalculate ni kaa biashara, hii ni ya building, hii ni ya hii, hii ni ya hii, hii ni yetu. So kuna yao lazima ikue. Pay yourself first, mi huambia hivyo. Pay yourself first. Mapasi, they pay themselves first. Wenye ni wajanja, wenye wanaendaga na hizi majet, they pay themselves first. So huyu madam ameniambia hata memba zao clergy walikuwa wameanza kurise, wamekuwa wadosi, but noma ni kuwa waliget greedy venye hazi yake alidie. Na before long walianza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sahi as we speak, hiyo church is no more.
Walipigana huko, wakaweka pasi mmoja wao akamuinua, akakuwa yeye ndio pasi. Pasi sijui akakula kondoo, scandal, scandal, kukula kondoo tena wakaanza kupigania ni nani mwingine, ikaanza kupiganiwa hata pesa. Ninasikia hiyo church, na maybe ni hiyo laana walijichukulia after huyu main pastor alidie, maybe walijichukulia laana after kufukuza bibi yake na kumnyang'anya gari na nyumba. Nasikia ndio church ivunjike kabisa. Kulikuwa na physical fight ya hao mapasi na maclergy kwa Sunday service, vita vita huoko, yani huoko, yani we uko na ribbon hapa ya pasi na uko nga iko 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 iko, mnapelekana na pasi wenzako huoko mbele ya congregation. That was the end of the church. Huyu madam sahii amesettle huku, ye huenda Kenya akirudi, amejipanga, ni business lady mzuri sana. Alinipea hii story akicheka tu, akaniambia, "Sam, nimesema acha nikupatie hii story yangu." Juu ati ameona lately nimekuwa nikikaukiwa, ninatoa story mbili tatu a week badala ya kutoa daily. Akasema acha nichanue Sam na hii story, na amedu poa sana. Akaniambia that is how aliachana na kanisa for good. Ukijaribu kumwambia za Yesu mtakosana. Alisema hakuna, hakuna gutire, yani damage moja. Watu wangu, it takes one little damage kumess mtu kichwa for good. Lakini mi naona huyu madam hakumesiwa kichwa. I think alikuwa liberated. Juu bado anaamini na God. Ni venye sahii hakanyagangi kanisa, hakanyagagi, anasemaga kanisa zi. But watu wangu, what is the moral of this story? Kaa chonjo. Kuanga chonjo. Hata nyi mapasi mko kwa church, kaa chonjo na mali yako, kaa chonjo na kanisa yako. Kikulacho kinguoni mwako. Kesho ukiwa weak kidogo, after wamekunyonya, watakuvunjanisha, wakutupe na watake everything that belongs to you. Amuonagi huku, pasi anajenga church yake, anajenga, mwingine anatoka na congregation. Mimi siogopi kusema hii North Carolina nikaa tu church mbili najua from back then, mbili tatu from back then, but most of the members wenye nilikuwa naona kwa hizo church ndio wako kwa hizi church zingine, ndio wako hizi zingine. Hata ATL, naendaga ATL different churches, saa zingine nakuta, ala, mtu wangu, ni aje, si tulikuwa naye huko? Ananiambia, "Aha, tulitoka huko, tuko na yetu huku siku hizi, siku hizi ndio yetu." Oh, mulitoka, tuliona Mungu ametulete hapa. Mungu alisema tukuje. Lakini sawa, amekuja na congregation yenye ilikuwa huko majority, si yenye mpya. Badala ya mtafute watu ndio mreach out watu, mnahepa na congregation. Hiyo ndio shida iko kubwa, watu kuumana hapa na pale, kulimana hapa na pale. It's like, man, kuweni careful. That's my point. Be careful, kikulacho kinguoni mwako. Hata nyi watu wa biashara, hii mambo ya partnership, if at all, mimi kusema ukweli, partnership ni poa, lakini it has to be very structured by lawyers and professionals and accountants, na isikuwe na urafiki ndani, isikuwe na urafiki. Lakini hizi partnership, oh, nina do business na huyu, ati nini, down the line anaweza kakuuma, mjipate kotini, ushangae na ulose, upoteze biashara yako na idea yako. Ufu. Ninajua watu walijaribu kunijoin, nikaiona kwa mbali, nikaona hapana. Nikapigwa warning na one or two people, nikaona hapana, huyu acha niondokee. Juu anaweza kakuuma baadaye uone what you've worked for for the last 10 years imeenda yote. Niambieni kwa comment kama ni wewe ushaijenga kitu and then down the line ulipatana na mtu ama mtu akakuja ukamsaidia akakuwa part of you kidogo, then baadaye huyu mtu akakucost karibu kila kitu yako yote ulose ama ukalose everything. Tupatane kwa comments, tupigane consolation. Otherwise, watu wangu, September 26th this year, September 26th, tafadhali, it is my book launch. Na launch book mbili na nina launch album moja Na pia ni farewell yangu, farewell ya kumunchoka watu wangu. Guy, this is happening. Kujeni event yangu. Kama uko out of state, jipange, nimemwambia mapema. Kujeni, itakuwa ni concert ya 2 hours only. Ukichelewa unakuta imeisha. Juu 1 hour performance, 1 hour book launch na book signing. Kwisha maneno, tukule biskuti hapo na chai, tupeane hugs na muniletee tu gift gift, nisiende Kenya nikiwa njaa, watu wangu. Ehe, so ndio hiyo, the event is here yenye nimekuwa nikimpromise. Hey, I'm terrified, but I have to make this happen. I have to make this happen. Yeah, the day is coming nearer. Event ndio hiyo ya farewell. Maybe after that nitadu kadinner kadogo ka mwisho, but hii ni concert ya kulaunch book zangu na album, but pia ni a farewell ya kuacha legacy. Yani basically hamtainisikia nimeperform America tena. Nitarudi America kuleta mtoto wangu college in case atake kuja college huku, possibly, ama vacation, watu wangu, hopefully. Hopefully. Otherwise, watu wangu, please mark those dates. September 26th hii mwaka. Event itaanza 5 p.m. Well, wacha tuite 6 p.m. 5 p.m. ndio rehearsal, music itakuwa ikiplay 6 p.m. to 7, 7 to 8. Kwisha. Ukikuja hapo 8 o'clock, utakuta tumeenda. Hakuna Kenyan time. So kuja 5 ndio uenjoy music nyingi tena na uenjoy kusalimiana na watu. Otherwise, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka, watu wangu, shukran.